Hadithi, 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 njoo utamu kolea. Hadithi yetu ya leo inaitwa Kibriefcase na inaitwa kwako nami gwiji wa fasihi. Hapo zamani za kale alikuwepo bibi moja aliyejulikana kwa jina la Bi Asha. Bi Asha alikuwa na wanaye wakubwa wanne ambao kila mmoja alikuwa na familia yake. Baada ya Bi Asha kuona umri umemtupa mkono, akaamua kuitisha kikao cha familia. Akaitisha familia yake yote na akaamua kuwagawia mali zake zote. Baada ya kuwagawia mali zake zote, akaamua kufanya nao mapatano. Akawaambia, wanangu, sasa naona umri wangu umenitupa mkono, kwa hiyo inabidi kila mmoja anitunze na nitaishi kwa kila mmoja wenu kwa miezi mitatu ndani ya mwaka. Kwa kila mwaka nitaishi kwa kila mmoja wenu. Wanangu, inabidi mnilee na mali zenu, mali zangu nimeshawagawia. Basi wakakubaliana wale vijana, wakakubali kwamba kila watakuwa watampokea Bi Asha na watakuwa wanamlea kwa kila miezi mitatu kwa kila mmoja wao. Basi maisha yakaendelea, lakini mwaka mmoja baadaye, baada ya Bi Asha kuwagawia mali zake wanaye wakaanza kuonesha kutokumpenda Bibi Asha. Wajukuu wake na wakwe zake wakaonesha wakapunguza mapenzi sana na Bibi Asha. Bibi Asha akaanza kujihisi kutengwa sana, akaanza kujihisi roho ya unyonge. Basi akana huzuni muda mwingi. Basi siku moja rafiki yake mmoja aitwaye Shakila akaja kumtembelea Bi Asha. Alipokuja kumtembelea Bi Asha, akamkuta Bi Asha yuko katika hali ya majonzi, yuko katika hali ya huzuni. Akamuuliza, Bi Asha, tatizo lako nini rafiki yangu? Mbona uko katika hali hiyo? Bi Asha akamwambia, siku hizi wanangu hawanipendi, wajukuu nao hawanipendi, wakwe zangu nao hawanipendi, wananitenga. Maneno yale yakamsikitisha sana rafiki Shakila. Shakila akamwambia, nimedhamiria kukusaidia, nitakusaidia Bi Asha, wao usiwe na wasiwasi. Basi wakakaa wakapanga mpango. Shakila akamwambia Bi Asha kwamba siku moja ondoka nyumbani hapo bila kuaga na uje kwangu. Na kweli baada ya siku chache baadaye Bi Asha kaondoka nyumbani bila kuaga, kwa nyumbani kwa wanaye bila kuaga, akaenda kumtembelea Shakila. Alipofika kwa Shakila, Shakila akawa ameshamwandalia kibriefcase. Kibriefcase kile kama kichafu kichafu. Akampa Bi Asha, na Bi Asha kifungua kubaki nazo Shakila. Basi Shakila akampa mwambia Bi Asha, Bi Asha, kabla hujafika nyumbani tafuta sehemu yenye matope ujitupie kwenye matope hapo. Basi Bi Asha akafanya kama alivyoelekezwa na rafiki yake, akaenda sehemu yenye matope, akajificha ficha kwenye matope, nguo zake zote zikajaa matope na ile kibriefcase nacho pia kikajaa matope. Basi akaenda nyumbani. Alipofika tu yule kijana wake mkubwa alivyomuona akamuuliza, mama, vipi? Mbona umerudi kwa katika hali kama hiyo? Na vipi kuhusiana na hicho kibriefcase? Naona umejaa matope na una kibriefcase mkononi. Vipi tena? Na umeondoka bila kutuaga? Akamwambia, mwanangu, kibriefcase hiki ni mali. Ni mali itakayotusaidia. Mtu mwanaye Kima akasema, kumbe ni mali hiyo. Namna nini humo ndani? Akamwambia, siwezi kuambia kilichomo ndani, ila kilichomo humo ndani ni kitu cha thamani sana ambacho kinaweza kuwa na manufaa makubwa sana kwetu sisi wote. Basi yule mtoto yule mwanae mkubwa akawa na hamasa ya kutaka kujua nini kilichomo mle ndani. Akamwambia Bi Asha akamwambia yule mwanae kwamba mtakuja kujua kilichomo ndani mpaka siku nitakapokufa. Basi yule mtoto wake kijana wake kume akawapasha habari ndugu zake, akamwambia, mama amekuja na briefcase na inavyoonyesha mama kuna mali nyingi sana amezificha. Kwa hiyo inawezekana alitupa sehemu tu ya mali zake, ila inaonyesha kuna mali nyingi ambazo yeye alizificha. Basi wakakubaliana kwa sababu sasa inabidi tumtunze vizuri, maana tusipomtunza vizuri mama kunawezekana hizo mali ambazo alizificha tusije kuziona. Basi baada ya kuwapasha habari rafiki zake, siku zikaendelea. Ila Bi Asha akaanza kuona mabadiliko, akaanza kuona wanaye wanaonyesha mapenzi ambayo walikuwa wameyapoteza, akaona yanarudi. Wajukuu wakaanza kumpenda Bi Asha, wakwe zake wakaanza kumpenda Bi Asha, wanaye wakaanza kujenga ukaribu naye mkubwa sana, wakampenda sana kuonyesha kumjali.
Basi Bi Asha akaanza akafurahi, akaona wanangu na wananijali, lakini hata siku moja hakuwahi kuambia. Wakawa wanambembeleza, tuambie mama nini kilichomo kwenye briefcase. Akakataa kata kata, ambia sitakuja kuambia mpaka siku nikaondoka duniani. Basi wakati mwingine wakawa wale vijana wanajaribu, wakati Bi Asha akitoka, wanajaribu kuingia kwenye ile briefcase na kujaribu na kulifungua, lakini wakawa shida kufungua. Na funguo Bi Asha wakawa wanatafuta funguo, lakini wakakosa funguo. Basi siku zikaenda zikaenda zikaenda. Basi siku moja, kutokana na Bi Asha umri wake kuwa mkubwa, akafariki akiwa usingizini. Baada ya kufariki, vijana baada ya wasikitike, vijana wakawa na furaha tu kwamba kwa sababu kafa basi tutajua kilichomo kwenye hiyo briefcase. Kama ni mali tutachukua mali. Basi siku ya msiba, rafiki yake Bi Asha ambaye ni Shakila akaja naye kwenye msiba. Baada ya mazishi na kila kitu, akaamua kuwapa wale vijana ile funguo, kwa sababu kumbuka funguo alikuwa nayo Shakila. Akawapa funguo, akamwambia funguo hii ndiyo funguo ya briefcase ya mama yenu. Basi baada ya kuwapa ile funguo, basi Shakila huyo akaondoka. Baada ya kuondoka, basi wakakusanyana wote, familia yote ile, vijana wale wakakusanyika na watoto wao na nini na wake zao na watoto wao. Walipokaa pale wakafungua ile briefcase. Yaani ile kuingiza, wakaingiza tu funguo mara moja, ile briefcase ikafunguka. Oho, wakapigwa na butwaa. Kukuta kilichomo mle, akakuta kumbe imejaa makokoto tu, briefcase nzima imejaa makokoto. Baada ya kumwaga chini na kuchakua chakua kilichomo mle ndani, wakakuta kuna kikaratasi kidogo kilichokuwa imefichwa ndani ya ile makokoto. Kuisoma kikaratasi kikawa ujumbe kwa nasoma unasomeka kama ifuatavyo. Nyie wanangu, nyie mna roho za ajabu sana. Baada ya kunijali na kunipenda, nimewagawia mali zangu zote. Baada ya kunijali na kunipenda, lakini mwisho wa siku mnaniona mtu wa ajabu, hamnipendi, mnanitenga. Na nimewafanyia makusudi, na mnatakiwa mbadilike. Hiyo roho yenu ya kwa nini mbadilike? Nyie mnatanguliza pesa mbele, nyie mnajali pesa baada ya kujali utu. Mpaka mama yenu nyie, mpaka niwafanyie maigizo ndio mnaanza kunipenda. Badilikeni wanangu, badilikeni. Basi hadithi kaishia hapo, na kupitia hadithi inatufundisha kwamba ni vizuri kuwa na utu. Tusijali tu mali, lakini tuwe na utu kwa kuwajali hasa wazazi wetu. Na huo ndio mwisho wa hadithi yetu.